Imezaa faida. Hakuna kinachozaa bila kizazi. Ndio maana Mungu anasema mti usionizalia matunda. Kwa chochote ambacho Mungu anakupa, anaachilia kizazi kwenye ulimwengu wa roho cha kuzalisha. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hilo eneo, hicho kizazi tunaita uwezo, the power to produce, ability and capacity to produce. Sinaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwenye eneo la uchumi, ukipoteza kizazi kile cha kiroho, hata ufanye biashara gani mwanangu. Haleluya. Na kwa nini wanaiba? Unaona chuma ulete? Unaona wale chuma ulete? Au wanaoiba nyota za watu, au wanaoiba mali za watu kichawi. Unajua wanafanya nini? Wanaenda kwenye eneo la kizazi katika ulimwengu wa roho, kwenye ile biashara au kwenye kitu chako au kwenye kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na kitu cha ajabu sana, Biblia inasema hivi, Yesu anasema tawi lisilozaa atafanya nini? Atalikata. Kwa hiyo maana yake, if you are not productive, you will be destroyed, not by Satan, by God himself. That is very dangerous. Yaani mti usiozaa utaharibiwa, na atakayeharibu ni nani? Mungu mwenyewe, sio shetani, kwa sababu hauzalishi. Kwa Mungu akikupa biashara kama haitazalisha, ndio maana zile biashara huwa zinakufa. Mungu akikupa kitu cha kufanya, kama kilichopo hakitaleta matokeo, kitaondoka. Unanielewa vizuri? Kama una kipawa cha uombaji, usiombe uone, kinakauka. Kama ni mhubiri, usipohubiri kinakauka. Ni formula ya kiroho, na aliyeweka ni Mungu, sio mtu.
Yes.
Hiyo ni kwa aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Ndio maana wafundisha, fanya kazi, usikae tu. Hakikisha una kitu cha kufanya. Maanake ndani kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatakiwa kiendelee kuzalisha kwako. Sasa usipokilazimisha kuzalisha, hakiwezi kuendelea kuwepo. Ndio maana biashara yoyote ambayo haizai lazima ife. Haleluya. Kwa hiyo shetani akisha kutega akakuona umepoteza ufahamu na uwezo wa kuzalisha kwenye pesa ambayo Mungu anakupa, baada ya muda pesa ile inaisha, alafu hauna. Na ndio unakuta unasema, yaani mimi nikipata hela, hela hazikai, you are not productive. Maana kwenye ulimwengu wa roho shetani ameweka mikono yake hivi kwenye eneo gani? La kizazi, katika eneo lako la uchumi. Kama unaelewa, pigia Yesu makofi. Si kwamba pesa hazizaliwi au si kwamba havitokei au uwezo wa kuzalisha haupo, ila umenyang'anywa ama umezuiliwa, kwa hiyo huwezi kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vinasababisha kile kizazi kiendelee kuwepo, lakini kuna namna nilikuwa nataka kufundisha, Mungu akaniambia nitamke neno fulani la kinabii. Yoeli sura ya 2, tutasoma mstari wa 21 mpaka wa 26.
Ee nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
Sikiliza, anaposema ee nchi usiogope, furahi na kushangilia. Kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, ukiona Mungu anasema nchi, anazungumza na ardhi. Kwenye ulimwengu wa roho au kwenye Biblia, ukisoma maandiko yakisema inaitwa nchi, maana yake ni ardhi yenye mipaka. Ikizungumza taifa, maana yake anazungumzia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii lugha Mungu anazungumza kwenye nchi, hazungumzi na watu. Ukizungumzia watu kwenye nchi ya Tanzania utasema taifa la Tanzania. Ndio maana Nyerere haitwi baba wa nchi ya Tanzania, anaitwa baba wa taifa. Kwa sababu Nyerere hawezi kuzaa ardhi, atazaa watu. Kuna mtu ananielewa? Kama unaelewa mpaka kupigia Yesu makofi. Kwa akisema nchi, manake anazungumzia kwenye eneo. Anasemaje? E nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Can you imagine? God is talking to the land. That is the prophetic. Yaani Mungu anazungumza na ardhi. Unanielewa vizuri? Maanake kuna ardhi ambayo unaweza ukawa unaishi hapo, lakini imebeba mashangilio, ila imenyamaza. Imebeba furaha, ila imenyamaza. Au imebeba uchungu, haina furaha. Kwa wewe unayesimama juu ya ile nchi, usitegemee kufurahia. Sasa kitu cha ajabu, Mungu anasema e nchi usiogope. Kumbe nchi inaweza ikaogopa, yaani ardhi inaweza ikaogopa. Juzi, kama sio jana juzi, kuna mtu mmoja alisema na redioni, alichukuliwa unyayo, sijui kama amekuja hapa, alichukuliwa unyayo na mwanaume. Mwanaume alikuwa anampenda huyo mwanamke wakiwa Kigoma, miaka 7 imepita. Mimi amenipigia simu baada ya maombi, alinipa shuhuda. Yule mwanaume akachukua vitu Akachukua na mchanga wa nyayo ya huyo mwanamke akaufunga, akasema mimi nampenda mwanamke asiolewe mpaka nimuoe mimi. Na jamaa alikuwa ameshaoa, anamtaka yule mke wa pili. Na huyo mwanamke kashakaa na mwanaume na mwanaume, mambo akawa hayaendi, hakai kwenye ndoa. Shida ni nini? Sikafungwa. Lakini amefungwa wapi? Kwenye nchi ya kwao. Kwa nchi ya kwao imembeba yeye, imesema wewe utaolewa kwa sababu kuna mtu amekataa wewe usiolewe. Na usisahau ardhi ya Kigoma imeungana na ardhi ya wapi? Ya Dar es Salaam. Kwa sababu utakanyaga kwenye ardhi Kigoma mpaka utafika Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa ya kwamba huyu mtu hatakiwi kuolewa kwenye ardhi hii inafika mpaka Dar es Salaam. Umeelewa? Kwa hiyo kifungo kimefanyika Kigoma, aliyefanya ni bibi Kigoma, ila dada anateseka Dar es Salaam Chanika. Sasa kuna formula ya kiroho ya kuisemesha ardhi izae ndoa kwenye maisha ya yule mtu, ili kile kifungo kilichozuia ndoa kiachie. Yule mwanaume alisema hayo baada ya maombi. Usisahau, nabii kazi yake mojawapo ni kufichua na kusema mahali mambo yalipofichika. Kwa tulipoachilia upako wa kinabii, ghafla yule mwanaume akampigia baada ya miaka 7. Can you imagine? Kwa hiyo hii miaka 7 kwake ameteseka, anatafuta nini? Anatafuta mume. Na mume mwenyewe hajaja. Akija anaondoka kwa sababu kuna kitu kimeshikilia. Sasa nisikilize. Biblia inasema nchi usiogope. Kumbe maana yake unaweza kukaa kwenye eneo fulani na ile nchi, ile ardhi ina woga. Eti jamani, mtu mwenye woga anafanya mafanikio? Ataweza kwenda vizuri? Haiwezekani. Kuna mtu amepata kitu hapo? Kama umepata kitu mpigie Yesu makofi. Sasa anasema usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni. Wanaanza kuzungumziwa wanyama sasa hapo. Enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yatatoa miche na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu nayo itatoa nguvu zake. Angalia, mtini na mzabibu una nguvu, mazao miti ina nguvu. Umeelewa vizuri? Wanyama watakula miche kwa sababu nchi itatoa miche. Kwa sababu nchi imeambiwa usiogope, na nchi imeambiwaje? Shangilia. Na nchi imeambiwa nini? Ifurahi. Yaani eneo unaloishi kama halitafurahi, kama halitashangilia, hautafanikiwa kiuchumi. Kwa sababu wanyama ili wale wanategemea nchi itoe mimea. Miche itokee katika nchi. Wanyama wa kondeni wakae kwa amani, wanenepe wawe vizuri. Inatakiwa itoke nini? Miche kwenye ardhi. Na mtu amenisikia? Kufunguliwa kwenye uchumi wako kuna kitu kinaitwa kizazi au uwezo. Umenielewa? Kwa moja kati ya kitu ni nchi. Umenielewa vizuri? Wakikuloga kupitia mahali ulipokanyaga ama ulipokaa, trust me, you will never go anywhere. Ndio maana washauri watu wengine, choose vizuri maeneo ya kuishi. Si kila eneo unaishi. Kwani hujawahi ona kwenye barabara eneo moja wanaita machinjioni na kila mara ajali zinatokea pale? Manake kuna roho inayoshikilia kwenye lile eneo. Nani ananielewa? Kama wewe ni mtu mstaarabu, nenda kakae Uswahilini utaelewa. Manake kuna aina fulani ya roho inakaa kwenye lile eneo, inashikilia ile atmosphere, inashikilia ile ardhi. Kwenye uchumi, ardhi ina mahusiano makubwa na wewe. Kiroho, mahali unapoabudu, mahali unapoombea, vina mahusiano makubwa na wewe. Kwa ukiwa mtumishi wa Mungu pia ni muhimu kuchunguza katika ulimwengu wa roho, wapi unaenda kuweka huduma, wapi unakaa unaomba. Ndio maana washauri watu ni vizuri kuomba madhabahuni kwa Mungu kuliko nyumbani kwako, kwa sababu you don't know nyumbani kwako kukoje. Kamuulize Yakobo, alijenga madhabahu wapi? Luzu akapageuza katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kwenye lile eneo lililokuwa linaitwa Luzu ilikuwa halina spiritual connection au halina hali nzuri ya kiroho la kumfanya Yakobo afanikiwe. Unanielewa vizuri? Maana yake lilikuwa linaitwa Luzu. Yakobo akatoa sadaka pale, akamuona Mungu kwenye ndoto, akaangalia Mungu akambariki, akajenga madhabahu, akapaita Betheli, akabadilisha jina lile eneo, sio tena Luzu, ni Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome maandiko mbele, wakati Mungu anataka kumuinua Yakobo, anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Anamkumbusha pale ambako tulipotengeneza. Mungu aliweka makubaliano ya kufanikiwa na Yakobo katika eneo la Betheli. Ilibidi amkumbushe, mimi ni Mungu wa Betheli. Umeelewa vizuri? Unaelewa ninachozungumza? Ndio maana Yakobo kule alipokuwa amekaa Hakufanikiwa. Miaka 14 anatafuta mke. Miaka 7 ya kwanza akatafuta mwanamke. Miaka 7 anatafuta mwanamke. Moja kati ya kitu kilichokuwa kimemzuia ni ardhi aliyokuwa anaishi sio salama. Unaelewa ninachozungumza? Kwa sababu ile ardhi, jamii ya kule, sheria ya kwao kwamba mtoto mkubwa wa kike ndiye anatakiwa kwanza kuolewa, anayefuata ndio aolewe. Yakobo akampenda wa pili wakati wa kwanza yuko. Baba kwa sababu anajua ile sheria na ardhi ikamlazimisha baba mtu, kwa hiyo akampeleka mtoto wa kwanza. Na Yakobo akafungwa na ile ardhi, akalala na yule mwanamke usiku kucha asijue kama sio yule mwanamke. Na ni sio kitu cha kawaida. Kwa kuna namna ufahamu wa Yakobo ulikuwa umezuiliwa. Kwa kuna maeneo unaweza ukaishi yakafunga ufahamu wako na usione future ya maisha yako na ukawa unazurura duniani. Mungu leo afungue eneo unaloishi. Angalia kitu cha ajabu kilichotokea.
Yes.
Yakobo wakati yuko kule kwa baba mkwe wake, kashakaa miaka 14 ya kwanza, miaka 7 ya kwanza, miaka 7 ya pili ikawa 14.
Mm. Yes. Mm.
Angalia, Mungu alipomtokea tena kupitia ndoto, alipomtokea tena akamwambia mimi ni Mungu wa wapi? Wa Betheli. Mungu akatengeneza connection ya baraka na agano aliloweka kwenye eneo la Betheli ambalo Yakobo alilitengeneza, akaunganisha na kule alipokuwa yeye.
Mm. Yes. Yes.
Kwa Yakobo alikuwa anaishi kwenye eneo fulani, ila anatembelea baraka za upako kwenye eneo ambalo yeye aliweka agano na Mungu wake.
Ndio. Amen.
Yaani ameelewa anachozungumza? Kwa umeelewa, mpigie Yesu makofi.
Yes.
Kwa kilichofanya Yakobo aanze kuhudumiwa na kuambiwa vitu na Mungu ni kwa sababu kuna mahali alitengeneza madhabahu.
Mm. Yes.
Kuna mahali, kuna nchi ambayo ilikuwa imebeba furaha.
Mm.
Kwenye ile nchi kulikuwa kuna madhabahu ya Mungu.
Amen. Amen.
Lile jina la zamani liliondolewa likawekwa jina jipya.
Amen.
Unaelewa ninachozungumza?
Yes.
Kwa baada ya Yakobo kuwekewa connection na Mungu, unajua kilichotokea?
Ndio. Mm.
Akaanza kupata ufahamu.
Yes.
Aliposema sasa haya wanyama wa namna hii wawe kwangu, malaika wakasapoti lile neno.
Ndio. Yes.
Kuna namna upako na malaika wasapoti kama umekaa eneo ambalo sio sahihi.
Amen.
Unaelewa ninachozungumza?
Ndio.
Na baada ya pale wale wanyama wa kwake wakazidi kuongezeka.
Mm.
Huyu mzee akaanza kupata shida. Mpaka wale jamaa wakaanza kusema umetuibia utajiri kutoka kwa baba yetu. Yakobo alikuwa kwenye lile eneo hana mtaji, hana chochote mwanangu. Sio lazima uwe na mtaji ufanikiwe.
Ndio.
Sio lazima uwe na kitu pesa. Unamhitaji Mungu peke yake mtu mmoja. Sometimes unahitaji hata watu.
Yes.
Yakobo hakuwa na mtu hata mmoja.
Ndio.
He was alone there with his God. Alikuwa peke yake pamoja na Mungu wake.
Mm. Yes.
Ndio maana naambia watu wengine hata kama watu hawakusupport usiogope mwanangu.
Mm.
Mungu akiwa na wewe akiibariki nchi yako, Mungu ana vitu ambavyo anavitumia bila mtu wewe kufanikiwa. Kama unaelewa mpigie Yesu makofi wewe. Kwa nini nazungumza hiki kitu? Kuna connection kwenye ulimwengu wa roho katika kufanikiwa kwako na mahali unapoishi.
Mm.
Kuna connection kwenye ulimwengu wa roho katika kufanikiwa kwako na madhabahu hii hapa.
Amen.
Unasema Mungu aliyenipa agano, Mungu aliyeweka agano na mimi katika madhabahu ya Christ Ambassador Ministry. Kama unafikiri Tanzania check, kuna watu wanaweza wakapata mahusiano kanisani hapa, wakapata vitu hapa, wakiama na vile vinakatika.
Yes. Mm.
Kinachofanya yule mwanaume au yule mwanamke, kinachofanya hiyo biashara au uchumi viache ni nini? Kwa sababu umekata connection na Betheli. Wakati mwingine ardhi ya kwenu imeshika uchawi na nguvu ya giza. Alafu kuna mahali uliweka agano na Mungu na Mungu akakutokea mahali pale. Ukipadharau ukipaacha mwanangu, unatembea kwa siku chache. Utaenda kwa miaka mingi hautafika. Hiyo ni soma ya kiroho. Unaelewa?
Ndio.
Ndio maana kuna connection kati ya nyumbani kwenu na maisha yako ya sasa hivi.
Yes. Ndio kabisa.
Wako watu kama unafikiri Tanzania check, wako watu wame experience. Kuna mtu akiacha eneo ambalo ameanzia biashara, akienda sehemu nyingine, biashara inakufa.
Mm.
Ila kuna mtu akifanya biashara kwenye eneo fulani, akienda sehemu nyingine, biashara inaongezeka. Kuna mtu akiwa sehemu fulani, madeni yanakuwa madogo. Akienda sehemu nyingine, madeni yanaongezeka.
Yes.
Maana lazima ujue Dar es Salaam ndio sehemu yako, usihame. Geukia jirani yako, mwambie unaelewa? Muulize unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akatengeneza connection, Mungu akamsaidia. Angalia kilichotokea. Akaanza kupata fedha. Mpaka wale watu ambao walikuwa na Yakobo miaka 14 iliyopita wakasema wao wamejipatia mali. Wanasahau Yakobo amewatumikia miaka 14. Wanaokutumikisha kwa muda mrefu. Siku ukipata connection na mahali ulipo wekewa baraka, maisha yako yatabadilika na mateso kwenye familia yako yataisha.
Amen.
Yakobo alipotengeneza ile connection na akakata connection na madhabahu ambayo sio sahihi.
Connection na maeneo, ardhi ambayo imefunga vitu vya kwao. Atafanikiwa. Ndio huyo dada amefungwa Kigoma, anaishi Dar es Salaam, hawezi kuolewa kwa sababu agano na mkataba wa ndoa yake Kigoma, agano na mkataba wa ndoa yako Arusha, alafu unaishi Dar es Salaam. Utapata mpenzi wa kwanza ataondoka, wa pili ataondoka, hata kama ameokoka anaweza kaondoka na mbele yako kamwangalia. Ndio maana unakuta kuna walokole wengi wanasema mimi nimeokoka, nimeenda kanisani lakini nateseka. Nisikilize, Yakobo alikuwa ni zaidi ya mlokole. Yakobo katokewa na Mungu hivi. Yakobo ameona malaika hivi. Yakobo yeye akatengeneza madhabahu bila nabii, lakini bado akakaa miaka 14 akakosa ndoa, ndoa ikamsumbua, bado akarithi vitu kutoka kwa Ibrahim vya kuwa na wanawake wengi, bado mtoto wake akalala na mke wake mdogo. Umeelewa vizuri? Kuna kitu alimisi Yakobo. Baada ya kupata hiyo neema ya Mungu, Biblia inasemaje? Akaondoka Yakobo akiwa anaishi pale, ndani yake alijengewa hofu kwenye lile eneo kwamba ukienda kwa baba yako kule kwenu, kaka yako atakuua, Esau atakuangamiza. Kilichokuwa kinampa Yakobo hofu ni nini? Sio Mungu, ni ardhi alikuwa anaikanyaga. Kacheki maisha ya baba mkwe wake, kamcheki mzee Labani uone kuna namna alikuwa anaishi hivyo. Unajua ile hofu, baadaye alianza kumhofia Yakobo. Baadaye alikuwa anaishi kwa Yakobo wa mashaka.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kuna wakati mwingine kuna watu wanatumia vitu vyako kwa sababu wanakujua kuliko unavyojijua kile kitu ulichobeba ndani yako.
Ndio.
Siku ukijua ulichokibeba ndani yako na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hautajiona wa kawaida, hautajiona wa chini, hautaendelea kuishi kama unavyoishi.
Mm. Mm. Yes. Yes. Yes.
Kuna wakati mwingine maisha unayoyaishi ni wewe umeyaruhusu, kwa sababu kuna kitu hujajua.
Ndio. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Sasa hichi kitu Mungu anaiambia nchi, usiogope. Alafu anaambia wanyama wa kondeni. Kuna mtu mmoja ananiambia, baba, mimi nafuga wanyama na nini, vitu haviendi sawa. Wakati mwingine wanyama hawakai vizuri kwa sababu ya ardhi, sio kwa sababu wana magonjwa. Kama wewe mwanadamu unaumwa umwa, inawezekana kuna eneo unaoishi sio sawa. Wakati mwingine hujarogwa, uchumi ukae sawa, wakati mwingine sio biashara. Ile ardhi kuna kitu haizai, na Mungu anasema tawi lisilozaa kata. Na sio kila eneo ambalo mtu fulani anafanikiwa wewe utafanikiwa. So we can change the location spiritually. Tunaweza kubadilisha eneo rohoni, lakini Mungu akupe neema leo. Ukisoma maandiko, ukiendelea kusoma maandiko, Mungu anazungumza, anasema usisahau kuna kitu anasema nguvu za mtini, nguvu zake. Maanake mti na kitu chochote kina nguvu. Unaona vitu ulivyo navyo? It has power. Unaona vitu ulivyo navyo? Vina nguvu. Unaiona hiyo nguo ulionayo? Ina nguvu ya kuruhusu uchawi ukakuingia wewe. Unajua mtu anaweza akapewa nguo yako na akakuroga na ukafungika kabisa ukarogeka. Mnajua hicho kitu? Ndio maana hivi nawaambiaga watu, kama kuna mtu anataka tumuombee na yuko mbali, lete nguo yake au lete picha. Nani anaelewa nachosema? Ni vitu vya kiroho tu. Lakini sasa angalia Biblia inasemaje? Soma mstari wa 23. Furahini basi enyi wana wa Sayuni. Anaanza kuzungumza na watu hapo, eh? Mungu azungumza na nchi, ardhi. Mungu azungumza na wanyama na mimea. Afu Mungu anazungumza na watu. Anasema furahini sasa basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua na mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Sasa eti Mungu ananyeshea mvua kwa mtu. Hivi unafahamu mvua sio kwa ajili ya ardhi, mvua ni kwa ajili yako, ili ardhi ikuzalishie vitu. Nani amenisikia? Unafahamu mwanadamu alipokosea kwenye bustani ya Eden, Mungu akaiamuru ardhi izae miba, ila Mungu hakuumba miba. Lakini Mungu akaiamuru ardhi kuwe na jangwa, lakini Mungu hakuumba jangwa, sababu alikuwa ni mwanadamu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mvua kunyesha na vitu vyote vinategemea uwepo wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo mazingira na vitu ulivyo navyo, wewe ndio una mamlaka ya kufanya hivyo vitu viendelee kuishi au visiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivyo vitu pia vina nguvu ya kuzalisha kitu. Kwani mti si unazaa matunda? Maanake kuna power ina process hiyo system ya production mpaka hayo matunda yanatokea. Kuna mtu anaelewa anachosema? Mimi nazungumza kwenye eneo la vizazi ili kuzalisha vitu. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, muulize unaelewa anachofundisha nabii? Muulize tena, unaelewa anachosema nabii? Mwangalie usoni, muulize unaelewa? Ni nabii, nataka uone connection. Yaani ili mvua inyeshe, Mwanadamu anatakiwa kuamua. Nani amenisikia? Ili ukame uondoke, ni mwanadamu anatakiwa kuamua. Ndio maana mimi kuna wakati naambiaga hapa, naweza nikasema hapa na mvua ikatokea. Sio kwa sababu nina upako sana, kwa sababu I understand. Yaani ninafahamu. Kama nilivyofundisha, uponyaji ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ninafahamu. Mimi nimeamua niweke mkono, yule mtu atapokea afya. Maana yake nini? Afya ya huyo mtu haitoki mbinguni, inatoka ndani yangu. Yesu akasema hivi, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka, uwezo wa kutoa pepo, uwezo wa kuponya maradhi. Kwa kuna kitu kinaitwa uwezo ambacho kinakaa ndani yako. Kwa pia kwenye uchumi hivyo hivyo kuna kitu kinaitwa uwezo ambacho Mungu anakiweka ndani yako. Kile kitu kinachoitwa uwezo chenyewe ndio kinakuza madeni. Kwa sababu kina uwezo wa kuzalisha, sio kina uwezo wa kupoteza. Kina uwezo wa kuongeza, sio kina uwezo wa kupunguza. Kina uwezo wa kutunza, sio uwezo wa kupoteza. Kina uwezo wa kulinda, hakiruhusu viibiwe.
No.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ndio unakutana mtu anasema mimi unajua nikipata hela zinaisha. Shetani azuie hela kuja, anazifanyaje? Anaziondoa. Au wakati mwingine anatoa kabisa ule uwezo. Sasa ninachotaka uelewe hapa ni kwamba unatakiwa kuwa na nini? Uwezo.
Uwezo.
Lakini uwezo unakuwa nao vipi lazima ujue.
Yes.
Kwa sababu ule uwezo Mungu anaweka wapi? Ndani yako. Yesu anasema mimi ni Mungu niwapae nguvu za kupata nini? Kwa hiyo nguvu ya kupata utajiri haiko mbinguni tena.
No.
Yes.
Iko ndani yako.
Amina.
Yes.
Ila wewe unatafuta utajiri kwa Mungu, mwambie Mungu nipe utajiri wakati kashakupa nguvu. Sasa ukishajua ile nguvu ya kuwa tajiri Mungu anaweka ndani yako. Kuna namna ule uwezo utakulocate where your money is.
Yes.
Utakuelekeza wapi pesa yako ipo.
Ndio.
Utakuelekeza biashara gani unatakiwa kuifanya.
Ndio.
Utakuelekeza kampuni gani ushirikiane nayo.
Amen.
Utakuelekeza nani uende naye. Na hata ukienda ukikutana na changamoto, uwezo utakuonyesha bado unaweza kufika mahali fulani.
Amen. Yes. Amen, amen, amen.
Wakati mwingine unatafuta kitu ambacho kiko ndani yako.
Mm.
Unanielewa?
Yes.
Sasa kipindi hicho Mungu akanisaidia.
Mm.
Na kuna wakati nikaa naomba maombi, naambia Mungu uliye mbinguni. Siku moja akaniambia unamuomba Mungu wa mbinguni upo wakati niko ndani yako.
Yes.
Yeye amesema mimi naishi ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu.
Ndio.
Ninayemuomba mimi niko ndani yake.
Amen.
Ninayemuomba yuko ndani yangu.
Ndio.
Where is your God? Maana yake mahali ulipo ndipo Mungu wako yupo.
Yes.
Ndio maana anasema nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Umeelewa? Sasa yule Yesu anayesema wewe uko ndani yake na yeye yuko ndani yako, wakati anadaiwa kodi akiwa hana hela,
Amen.
Mm.
alimtafuta mtu mwenye kipawa.
Yes.
Alafu yeye akaachilia pawa.
Amen.
Vitu vikatokea.
No.
Akamtafuta Petro anayejua kuvua samaki.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu ndani yake kuna upako wa kuwapa watu utajiri
Amina.
Yes.
na yeye alikuwa nao. Umeelewa vizuri? Na kwa nini Yesu ule wakati alikuwa hana hela, Biblia inasema hivi, yeye alikuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri.
Yes.
Kwa hiyo ilibidi a challenge ule umaskini kwenye mazingira hayo ya kudaiwa kodi tena na serikali.
Amen. Ndio. Yes.
Yesu naye pia alishadaiwa kodi.
No.
Lakini Yesu anatuonyesha namna gani yeye aliweza kufanikiwa kupata pesa. Alifanya hivi. Ndani yake alikuwa na nguvu, lakini alikuwa na watu.
No.
Yaani ndani yako wewe una nguvu, ila watu wanaokuzunguka Mungu hajawaweka bahati mbaya mwanangu, wana hela zako.
Yes.
Amina.
Wana vipawa. Vile vipawa na vitu walivyo navyo vile, ukichanganya na upako ulionao,
Yes.
Yes.
money is coming.
Amen.
Yesu akamwambia Petro, nenda baharini, utakapotoa samaki wangapi?
Mm.
Fungua nini? Mdomo. Maelekezo, maarifa hapo sasa. Umenielewa? Mimi ndio maana nakuaga mkali sana ningekwambia fanya hiki.
Yes.
Sababu I believe kwenye maarifa. Maarifa maana yake nini? Ufahamu.
No.
Aliyekwambia wewe ni maskini ni wewe mwenyewe na shetani. Ila wewe sio maskini.
Kweli. Amina.
Wewe sio mgonjwa.
Amen.
Yule dada ambaye mtoto wake alisema ana shida ya ubongo, nimekuona yuko wapi? Yuko wapi? Yule pale. Nilikwambia tumetoa tu pale kwenye redio tukutaka isikike. Njoo mwanangu. Mimi nilikwambia mtoto hana shida ya nini? Ila nani ana shida ya ubongo? Daktari ndo ana shida ya ubongo.
Amina.
Nilikuwa na uhakika kwa sababu ubongo wa daktari umebeba maarifa ambayo ukicheki unaona kuna tatizo katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Majibu ya daktari mimi naona ndio tatizo la ubongo wake.
Yes.
Hamjaelewa. Yule nilimwambia daktari ndo na hilo tatizo.
Sio kwamba ubongo wake haupo sawa, ila yale majibu aliyobeba yameenda kuleta tatizo kwenye ubongo wa kiroho wa kwake.
Naam.
Akifikiri yule mtu hawezi kuwa sawa sawa.
Naam.
Hem, shika kichwa chako, hem sema ubongo wangu wa kiroho, akili yangu ya kiroho igeuke leo kwa jina la Yesu. Nione kama Yesu anavyoona, nitazame kama Yesu anavyotazama, nifikiri kama Yesu anavyofikiri, katika jina la Yesu.
Nione kama Yesu anavyo.
Unaelewa ninachozungumza? Nguvu ya kuwa na utajiri iko ndani yako.
Amina.
Mungu ana nguvu ya kuiamuru ardhi, na ile ardhi inakusubiri wewe uliyepewa mamlaka ya kuitunza.
Naam.
Yes.
Kosa alilofanya Adam ni kumsikiliza mtu mwingine kutoa maelekezo kwenye eneo ambalo ni la kwake.
Yes.
Mungu amempa Adam bustani ya Edeni, aitunze, ilinde, na vyakula vya mle ndani atumie yeye.
Naam.
Alafu anakuja mtu mwingine anatoa maelekezo kwa mke wake, naye anatoa maelekezo na mke wake anayafuata.
Yes.
Ni bora ukakataa maelekezo ambayo unajua kabisa haya yataharibu maisha yangu ya uchumi,
Yes.
Yes.
kuliko ukayakubali kwa sababu ya kumwogopa mtu. Ni bora kuone mbaya ubaki na hela.
Yes.
Ni bora kuone mbaya ubaki na uwezo wa kufanikiwa. Ni bora kuone mbaya. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuambia wewe acha. Kuna mtu mmoja aliniambia mimi baba ananizuia kuja kanisani. Yaani mimi bwana mimi sio muumini au mle mtu ulizie sentensi wananizuia, unazuiaje wewe kwenda kwa Mungu? Mungu alipiga mapigo 12 akamgonga Farao, Farao akamwachia mwenyewe.
Amen.
Elia alipotaka wale watu wote kwenye ile nchi wapone, akasema hamna mvua itakayonyesha. Na yeye yuko humo humo ndani. Ila akiwa humo humo ndani, Elia alijua Mungu wake atampa msosi.
Yes.
Kwa sababu ana upako, akamwambia nenda kwa mama Sarepta.
Ndio.
Mama Sarepta amejiandaa kufa, kumbe Elia amebeba upako wa kumsaidia kwenye utumishi wake.
Yes.
Wakati mwingine ukikutana na watumishi kama sisi, tumebeba upako wa kusaidia taifa.
Amen. Yes. Ndio.
Wakati mwingine ukitupokea unasaidia maisha yako.
Amen.
Ninaamini uliyekuja umenipokea leo maisha yako yamesaidika. Ninaamini uliyenisikia umenipokea maisha yako yamesaidika. Nikagundua nchi ile ile.
Yes.
Na yule mama alikuwa amejiandaa kufa. Na Elia akapiga pini hapo hapo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Elia aliishi, watu wakamgeukia Mungu na mvua ikaja ikanyesha. Mfalme akapata adabu na biashara zao zikaongezeka na mama akapata na biashara.
Na biashara
Kuna kitu kwenye ulimwengu cha kuzalisha kilikuwa kiko ndani ya nani? Elia.
Yes.
Upako, nguvu ya kupata utajiri.
Amen.
Tatizo ni kwamba wewe huoni mwanangu. Leo Mungu akupe macho uone katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe sio masikini.
Amina.
Wewe sio mgonjwa.
Amen.
Huo ugonjwa uliokuwa ndani yako umekosea njia.
Kweli. Amen.
Sema watoto wangu hawataumwa, hata wakiumwa hawatakufa. Mimi hata kama mimi sitaumwa, hata nikiumwa sitakufa. Kitakachoniondoa duniani ni kumaliza kusudi la Mungu, sio ugonjwa, sio ajali, sio mateso. Haijalishi ugonjwa una jina gani. Unaweza kusema mama yangu hatakufa, hata kama ana kansa, hata kama ana HIV.
Ndio.
Yeye imani yake ndogo, ila mimi imani yangu kubwa kwa Mungu wangu. Mungu amesema ataponya watu wa nyumbani mwangu. Mimi natembea na huo uwezo. Ndani yangu nimezalisha uwezo wa kuponya, uwezo wa kulinda, uwezo wa kuongeza. Kwa hiyo watu wa nyumbani mwangu wataishi kwa sababu ya upako ulio ndani yangu, sio kwa sababu yao.
Amen. Yes.
Understanding. Unaelewa? Fahamu kinachokupa shida. Yesu alisema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa.
Ndio.
Unaweza ukawa na gari nyumbani na hauwezi kwenda nalo kwa sababu haujui namna ya kuliendesha.
Mm.
Umenielewa?
Kweli.
Kwa kumbe kuna ardhi inaoga, kumbe kuna ardhi haina furaha, kumbe kuna ardhi haina shangwe.
Mm. Yes. Yes.
Kuna kitu kinaitwa furaha, kuna kitu kinaitwa shangwe.
Yes.
Lazima viwepo unapoishi.
No.
Biblia inasemaje? Mahali ambapo yuko Mungu kuna furaha.
Yes.
Umeelewa? Na mahali ambapo yuko Mungu kuna amani.
Amen.
Maanake watu wanashangilia.
Yes.
Mungu aifanye Tanzania kuwa ya amani.
Amen.
Kwa sababu yangu Tanzania iwe ya amani. Hata kama wewe hutaki, kwa sababu yangu tuwe na amani. Kuna mtu anaelewa anachofundisha? Unapata kuna kitu unapata pata eti. Kuna kitu unapata pata hapo. Kuna mtu anabarikiwa hivi. Sasa umeelewa eh? Wakati mwingine using'ang'anie kukaa kwenye eneo ambalo lina vifungo. Huu mwezi tunafanya restoration, urejesho. Kama kuna ardhi na uoga, ipokee ujasiri. Unafahamu mtu mwenye ujasiri eh? Unafahamu mtu mwenye ujasiri eh? Akifanya kitu anafanya kwa bidii, anafanya kwa kujiamini, anafanya kwa uhakika.
Amen.
Yes.
Na kwa namna fulani lazima atafanya katika ubora.
Amen.
Na atakuwa na nguvu ya kufanya kwa ukubwa.
Amen.
Lakini mtu akiwa anafanya kwa uoga kinatokea.
Hapana.
Kitatokea kikiwa kina mawenge. Mungu anaiambia nchi usiogope.
Mungu anaiambia nchi furahi. Mungu anaiambia nchi shangilia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametenda matendo makuu. Huu mwezi Mungu atatenda matendo makuu kwenye maisha yako. Na kwenye kila ardhi aliyokufungia. Bwana anajua atatenda matendo makuu aliyotenda Betheli kwa Yakobo. Atashuka na upako wa utajiri. Atashuka na nguvu za utajiri. Naye atakuongeza katika uchumi wako. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema iwe kwako katika jina la Yesu. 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 Haleluya. Unaona hizo process? Mungu akitaka kukusaidia, kwanza anashughulika na mahali palipofungwa. Pili anashughulika na vitu vyako. Umenielewa vizuri? Alafu tatu ndo anakupa unachokitaka. Wako watu wanakuja kumuomba Mungu. Ghafla baada ya kupata muujiza wa kile anachokitafuta, kuna vitu vinaanza kufunguliwa. Ule anachokitafuta yeye hajakipata, anakata tamaa. Baadaye anaanza kuona kuna vitu vinakaa sawa. Sasa naona mpenyo kwa mbali, lakini bado nabii naomba usijali, tulia. Baada ya muda anaanza kuona vitu vinafunguka. So wakati mwingine it will take time. Kwa sababu God is a God of process. Mungu ana program zake, strategies, hatua kwa hatua. Wakati mwingine Mungu atafungua maeneo, ardhi, baadaye akiona kwenye ardhi ambayo yakiachilia baraka, utakuwa pale na itakuwa vizuri, anakuja kwa vitu. Atavifungua vile vitu. Kwa sababu Mungu anataka kukuhakikishia unapoenda kukaa pawe pazuri. Nakupa mfano, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nendeni kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Umeelewa? Maanake Mungu alishaijua Israeli, akaiwekea maziwa, akaiwekea na asali. Ndio akaruhusu watu waende. Mungu aliumba dunia, akaumba kila kitu, jua, kila kitu. Alafu mwisho wa siku ndo akamweka nani? Mwanadamu. Ukiona Mungu anakuambia nenda sehemu fulani, maanake vitu vyako vyote viko pale. Ukiona umekuja duniani, maanake watoto wako wapo, nyumba yako ipo, mume wako yupo, gari lako lipo, afya yako nzuri ipo. Ila shetani kuna mahali amezuia. Ndio maana waambiaga watu hawajaja duniani kuzurura. Ni wewe unajikatia tamaa na unafikiri vitu haviwezekani. Kama hautakaa ukatulia ukajua hapa ndo Mungu ameniweka, kwa sababu hujaona faida. Hata wana wa Israeli waliona safari ya kwenda kule ni ndefu. Kilicholeta safari ile ilikuwa ndefu ni upumbavu wa kwao. Biblia inasema ugumu wa mioyo yao. Inawezekana ugumu wa moyo wako ndio unafanya usifike kwenye mafanikio yako. Na shetani anakuchekesha wewe mwenyewe uwe mgumu kwenye moyo wako ili usifikie hatua yako. Ndio maana inatupasa sana kumtii na kumsikiliza nani? Kila wakati. Nani ananisikia? Mimi nataka leo ujue unachokitafuta kwenye maisha yako Mungu alishakiweka na akaweka ndani yako. Na Mungu unayemtafuta wakati mwingine uliokoka, huyo Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa ni wewe tu kutengeneza connection na imani yako kwamba Mungu aliye ndani yako ifunue. Kwenye kipawa changu cha unabii nipe neema ya kutabiri, kwenye kipawa changu cha uponyaji nipe neema watu waponye, kwenye kipawa changu cha kufundisha nipe hekima. Wewe umesema utaandika sheria zako katika vibao vya mioyo yao. Weka kwenye moyo wangu, nikisimama nikishika maiki kufundisha, wakusikie wewe kupitia mimi. Nikisoma maandiko waone mafunuo ya kwako kupitia mimi. Unayemsikiliza anayeongea hapa sio nabii Kusi, ni Mungu aliye hai aliyeshika kipawa changu na kunisaidia. Hii neema ilishakuwepo, kila kitu kilishakuwepo. Tatizo ni wewe. Unajua kwa nini unaona picha ndani yako ya ukubwa? The world event unaiona kubwa. Kwa nini unaiona kubwa? Kwa sababu tayari ipo kwako. Ni process za kuitokea. Hauwezi kuona kitu ambacho hakipo. Umenielewa? Hapa ndani hapa. Hapa mbele kuna gari hapa? Hamna, eh? Si ndio? Au hapa mbele kuna pikipiki? Hamna. Kuna mimbari, kuna kiti madhabahu, si ndio? Maana unaona kitu ambacho kipo. Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake. Wewe nani aliyekuroga? Picha unayoiona kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Ukijiona mdogo, manake ndivyo shetani anataka uwe mdogo. Lakini kama ndani yako unayaona mambo makubwa, unaona ukuu wa Mungu ndani yako, unaona biashara yako kubwa, unaona watoto wako ni watoto wa maana, ndivyo ilivyo.
Amen.
Na hiyo picha unayoiona haiko mbinguni, iko ndani yako. Na Mungu anayetengeneza, mzee wangu, ni Mungu aliye ndani yako. Ndio maana kuna wakati mwingine ukiwa mgonjwa unajiona ni mzima wakati unasikia maumivu.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Maana Yesu alisema na aliye dhaifu aseme nina nguvu.
Yes.
Yaani ananielewa ninachozungumza? Understand. Kwa kitu cha kwanza Ambalo Mungu anakupa. Unataka kufanikiwa kiuchumi, cha kwanza unatakiwa kujua, kuelewa, kuwa na maarifa, kufahamu.
Yes.
Using'ang'ane na biashara.
Yes.
Ushapushi sana kazi.
Ndio.
Ushapushi sana kutafuta kazi.
Ndio.
Umetafuta sana kazi, umefanya sana biashara.
Kabisa.
Vitu havijaenda. Acha kwanza. Alafu mwambie Mungu naenda wapi?
Yes.
Mungu nifundishe.
Yes.
Kuna vitu nilishaweka duniani kwa ajili yako.
Yes.
Viko vitu ambavyo ndio kizazi. Si unaona leo natabiri na kuombea na nini, unajua umenisikia kwenye redio. Kwa sababu nimekaa kwenye ardhi yangu. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna ardhi ipo.
Yes.
Unaweza ukawa sehemu nyingine, lakini ile ardhi yako ya baraka ukaikanyaga hata kama uko sehemu nyingine.
Yes. Yes.
Alafu baadaye Mungu akakurudisha kule mahali ambako ni sahihi.
Yes.
Naamini Mungu leo kuna watu wanawasaidia.
Amen.
Sasa kama hautajua haya maono, wewe eneo lako sio la kazi, utatafuta kazi mpaka ukome, kumbe mtumishi. Utaenda Kariakoo dukani, utashangaa vitu haviendi. Kumbe kuna ardhi yako ya kukaa ambayo imebeba kizazi cha pesa za kwako, ambayo imebeba kizazi cha kufanikiwa kwako. Umenielewa? Na ukikaa kwenye hilo eneo, Biblia inasema hivi, Mungu anawalinda watumishi wake. Mungu akikupa kitu fulani, usalama na kuwa sawa juu ya hilo eneo kunakuwa 100% kuliko kwenye eneo lingine.
Yes.
Kama unafikiri natania, jicheki wewe. Kuna aina ya vitu wewe ukivifanya una confidence, una ujasiri na unaona uko salama. Ila kuna vitu vingine ukifanya unaona hauko salama. Unaona hamna kitu cha kimwili kinachokutisha, ila wewe unaona kama I'm not secure, siko salama, I'm not safe. Kuna mtu amenielewa vizuri? Nataka uone hata Mungu kabla hajamleta mwanadamu duniani, kwanza alishaandaa kila kitu kwa ajili yake.
Yes.
Alafu pia Mungu alivyoumba dunia nzima. Hivi unajua Mungu hakumweka mwanadamu dunia yote? Alimweka sehemu moja kwenye bustani ya Eden. Unaelewa? Yaani Mungu sikaumba dunia nzima, ardhi ni kubwa, ila akaitengeneza sehemu moja. Imezungukiwa na mito, akaweka kila aina ya matunda, alafu akamwambia Adamu kaa hapa, ilinde. Adamu alipoharibu, kwa lugha alipozingua, Mungu akamweka malaika. Biblia inasema Mungu akaliweka kerubi pale, limeshika upanga kwamba asiwepo mtu wa kuingia. Unanielewa? Wakati mwingine ukipoteza na kuharibu kitu ambacho Mungu amekupa, Mungu anaweka mlinzi, anasema hamna kuingia. Sasa usifikie huko. Sema bahati nzuri sisi tuna neema. Kitu ambacho Mungu amekupa, yaani ukifanya masiara, kuna wakati Mungu atasema kuanzia leo hautapata tena. Ndio ule mti usiozaa utafanya nini? Utakatwa. Kwa hiyo utakuta mimi zamani kuna kazi nilikuwa nikifanya, naifanya vizuri, sasa hivi siwezi kufanya tena. Sasa hivi siwezi kufanya hicho kitu, maana yake ulishakatwa. Yesu alisema hivi, nyinyi mkikataa kunisifu nitainua mawe. Na Mungu hakuweka condition kwamba lazima uwe na hiki ndio ufanye. Amesema msifuni Bwana maadamu, tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tumsifu Mungu, yeye anaketi mahali pake, anapenda tumsifu yeye. Umeelewa vizuri?
Amen.
Yaani Mungu amekupa kipawa cha kuimba. Si uimbi. Kuna siku atasema Bwana unasikia sauti mbaya. Ila ukipoteza malaika anakaa mlangoni anasema haya, kuanzia leo nimekupa nafasi ya kushona muda mrefu, hautashona.
Amen. Amen.
Unaelewa? Maana kama hautafanya. Umeelewa vizuri? Uelewe ninachosema. Geukia jirani yako mwambie unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu akusaidie leo katika jina la Yesu.
Amen.
Natamani Mungu akusaidie sana leo katika jina la Yesu. Nani ananielewa nachosema?
Amen.
Nani anabarikiwa nacho?
Amen.
Nani anapata kitu kipya? Nani anapata upako sasa ule moto kusema naenda kuitamkia ardhi yangu? Yesu makofi. Umeelewa? Usiogope, furahi, shangilia. Na kuanzia tubadilishe neno hilo la kusema hatuna hela, tunasema bajeti zetu hazijakaa sawa. Wakati mwingine kuna namna ya vitu ukikiri kwenye uchumi vinatengeneza vitu kwenye ulimwengu wa roho. Moja kati ya eneo ambalo Adamu alifeli alipoanza kusema si huyu mwanamke uliyenipa, maneno ya kwenye kinywa chake yakatoa hukumu, akatoa nafasi kwa mtu mwingine. Umeelewa? Ukisema biashara ngumu, mimi nabii wa kimataifa. Hakuna nabii kama mimi Tanzania. Mungu ananitumia kufanya vitu vikuu. Mimi ni mtu wa maana sana. Huduma yangu ni kubwa kuliko kawaida. Maana yake nini? Maana yake najua kwenye kinywa changu. Kama umeelewa pigia Yesu makofi. Nasema kama umeelewa pigia Yesu makofi.
Amen.
Ninataka usikie nikusomee tena maandiko ndani kidogo uone.
Kwa divai na mafuta. Umeelewa? Yaani sio tu kwamba una 2000 umepata 100,000. Baada ya muda fulani unasema Mungu. Unajua ile umepata laki, lakini ile laki unaitumia, yani unaipigia bajeti mpaka laki inaomba msamaha. Unaandika 5,000 tanua hiki, tanua hiki, unafuta. Unaandika tena unakata. Ingekuwa shuleni wewe ungekuwa ushachana daftari kwa kufuta au kuchafua. Mwalimu angekuchapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwisho wa siku unakosa hekima, unasema Bwana we, kesho tutajisumbukia wenyewe. Kuna rafiki yangu mmoja mpendwa, alikuwa akishindwa anajizila sasa. Sio imani, yani unajua ile kujizila. Unajua ile wewe unafanyaga imani kumbe unajizila, yani unajidanganya mwenyewe. Unafikiri ni imani kumbe umejizila. Bwana utajua wenyewe. Ngoja Yesu kesho ifike, atapigwa na njaa ataamini. Utateseka, lakini Mungu akupe hekima. Biblia inasema vibaraza vya kupepetea vitajaa, mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Umeelewa? Maana yake akiba, kutakuwa kuna kitu kule. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Unaona hivi vibaraza, mashinikizo vitajaa kwa sababu gani? Sayuni anatakiwa kushangilia. Wanyama watakula miche kutoka kwenye nini? Nchi. Nchi itaambiwa isiogope. Kwa Mungu anaanza kwenye ardhi, anakuja kwenye vitu vyako, alafu anakuja kwako. Baada ya kuja kwako ndio utaanza kuona mafuriko ya vitu.
Amen.
Sasa sijajua wewe upo kwenye stage gani ya kutokewa na Mungu kwenye eneo lako la uchumi.
Amen.
Hichi ninachozungumza ni formula ya kiroho ya kufunguliwa kwenye uchumi. Na watu wengi hawajui. Mwingine anakuja kanisani kaombewa siku moja, kapata biashara siku mbili tatu, kwa sababu ardhi imeanza kuachia vitu, anafikiri amefanikiwa kwa sababu ameona baadhi ya miche imechipuka.
Yes.
Nawaambiaga watu, kitu ambacho Mungu amekupa bado. Kuna vitu vikubwa na vikuu ambavyo Mungu ameviweka juu yako, bado hujaviona, bado hujavipata.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kupata.
Yes. Yes.
Hana alikuwa hana mtoto.
Mm.
Mungu akampa mtoto nabii, lakini akampa na watoto wengine.
Yes. Yes.
Mariamu akapewa mtoto Yesu, lakini akapewa na watoto wengine.
Yes.
Kati ya watoto wengine wawili mitume walikuwa wanamsaidia Yesu.
Yes. Amen.
Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi. Yaani kwa lugha nyingine, ulicho nacho kishike, utaongezewa.
Mm. Yes. Mm.
Ila ukikipoteza ukiwa hauna hata ulicho nacho utanyang'anywa. Na ulicho nacho hakitoshi. Kuna vitu vikubwa zaidi ya hicho ulicho nacho.
Yes.
Haijalishi una umri gani, haijalishi umefanya lini, haijalishi umefanya kwa muda gani, but God has power.
Mm. Amen. Amen.
Mungu ana nguvu, alafu na wewe ndani yako, kwenye maisha yako kuna kitu kipo ambacho kinatakiwa kiwe ndio uwezo wa kubeba hizo baraka, ndio huo uwezo wa kufanikisha hayo mambo yakatokea.
Mm. Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unanielewa ninachozungumza? Anasema hivi, mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Wewe unang'ang'ana tu, Mungu atarejesha miaka iliyoliwa, hujui kuna hatua tatu. Mungu atarejesha, hujui kunatakiwa kusemeshwa ardhi isiogope, ardhi iwe na ujasiri, kuwe na furaha, kuwe na kushangilia.
Yes.
Wewe unasema Mungu atarejesha, Mungu arejeshi mahali ambapo hakuna furaha, hakuna shangwe.
Amen. Yes.
Ukitaka pesa zije kwako, pesa hazitaki fujo. Pesa zinataka mtu ambaye moyo wake una furaha, ametulia.
Mm.
Umeelewa? Mali hazitaki mtu ambaye ana mambo mengi.
Yes.
Mali zinataka mtu ambaye ana shangwe, akili yake imetulia.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wewe mara leo huku huku mara kule mara huyu mara kwa hivi hivi, ndio maana huna hela mwanangu. Geukia jirani yako. Mwambie unaelewa? Mwambie wakati mwingine ukijinunisha na ukibeba watu moyoni kwa hasira, unazuia shangwe na furaha.
Unazuia shangwe
Ukizuia shangwe na furaha, unaiita hofu kwenye ardhi ya uchumi wako, unaita umaskini kwenye maisha yako.
unaita kwenye ardhi, unaita umaskini kwenye maisha.
Mwambie hayo mazingira, pesa na mali havisogei hapa.
Hayo mazingira, pesa na mali havisogei hapa.
Ukimkuta mtu, nyinyi mashahidi, mtu amepata hela milioni ngapi ngapi, amepata hela kidogo, alafu atakuwa na jeuri, anasumbua, huwa wanafilisikaga eh? Uongo kweli? Utakuwa umeexperience mzee, umeona, si ndio? Ila wale wenye hela afu wako tu wametulia kawaida, zinaongezekana tu. Pesa inatafuta mahali pa amani, kwa sababu fedha ni mali ya Mungu na mali ni mali ya Mungu, na Mungu anaishi pa amani.
Amen.
Moja kati ya kitu kinachovuta, kama unafikiri Tanzania, waulize baba na mama ndani wakiwa na amani, hela inakuja. Ngoja wagombane, utamshangaa mwanaume anasema, yaani mimi nikigombana na mke wangu hela haziji. Sio tatizo, sio mkeo, tatizo amani hamna, mkeo sio Mungu.
Mm.
Sasa haya maandiko ndio yanatimia baada ya hizo process. Anasema hivi, Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kuu Bwana, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Angalia, Mungu anasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa. Si zimepotea mali huku na vitu vimeharibika. Mungu anazungumzia miaka. Kumbe hivyo vitu vimefungwa ndani ya muda. Ndio maana Mungu anasema kila jambo na
Okay.
kumbe inawezekana hata wakati mwingine ndoa au uchumi au nini, inawezekana wakati hausaidii. Lakini watu wengi vitu vikichelewa wanasema wakati bado, kumbe wakati ushafika. Kumbe kuna vitu haujavipata wakati ule vitu vimeshapita. Yaani mimi nasemaga hivi, ni bora niwe mbele ya wakati kuliko kuwa nyuma ya wakati.
Yeah.
Yaani ni bora ni push vitu vya mbele vitokee sasa wakati vitakiwa kutokea kesho, kuliko vitu vya sasa nivitafute huko nyuma vilikuwa vimepotea. Kama kuna kitu chako ulikipita na muda wake umepita, leo Mungu akufunulie ukijue katika jina la Yesu.
Amen.
Usisubiri kitu ambacho umekipita.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ndio maana naambiaga watu, wao wanasema mimi kuna siku Mungu ataniinua, nisikilize. Mungu atanifanya tajiri lini?
Mm.
Wakati unaofaa ni sasa.
Ndio.
Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Amen.
Nani ananielewa ninachozungumza? Yaani nilikuwa nasema zamani nilifanya hiki.
Amen. Mm.
Zamani nilikuwa nafanya hiki.
Amen.
Yes.
Kuliko kusema da, mimi kuna siku nitafanya hiki. Lini?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sisi watumishi wa Mungu tunafanya evaluation. Mimi kuna muujiza mmoja ndio sijaufanya. Mmoja alisema katoto kamefufuka, mimi sikuona. Mimi nataka nione mwenyewe. Niliomba kwenye simu. Muujiza ambao sijafanya ambaye haoni, kipofu kuona na kufufua mtu hivi. Unaelewa vizuri?
Amen.
Yes, kasema kapozeni wagonjwa, kafufueni wafu.
Mm. Yes.
Si kasema?
Yeah.
Umeelewa vizuri?
No.
Sasa kama mfu hajafufuka, maana kuna kitu sijafanya bado.
Yes.
Nani amenielewa?
Amen.
Sasa unaweza kusema sio kuna siku.
Mm. Sasa.
Sasa Mungu wetu anajibu sasa. Ukiamini moyoni mwako, ukaomba lile jambo limekuwa la kwako.
Amen. Amen.
Na mimi ninaamini leo nitakuombea na lile jambo litakuwa la kwako.
Amen. Amen.
Kama unaamini nipigie Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu atarejesha. Mimi leo sitaki uone palale madumadu, kwa sababu ukikaka kwenye maombi si unajikumbuka kila aina ya palale, madumadu, tunutu, fire. Yeah. Kumbe ardhi yako haina furaha.
Mm.
Kinachomvuta palale, madumadu na tunutu ni kutokuwa na furaha,
Yes.
Mm.
kutokuwa na kushangilia, kutokuwa na nini, na ujasiri,
Yes. Amen.
kutokuwa na amani.
Amen.
Taka ndoa ikiwa haina amani, nyumbani kwako hamna amani, upati hela.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Upati hela, katafuta wanaume ambapo ndoa zinasumbua, hata utajiri mali wanafilisikaga. Hata akili ya kutafuta hela hamna.
Wait.
Utajikaza ila mwisho wa siku mimi ndio maana naambiaga watu, bwana wewe, achana naye. Rudisha mkeo. Fanya hivi. Tunadili na mapepo wakati kuna mazingira mapepo yanayataka. Mimi leo nakufundisha kitu katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Yale mazingira yanayomfanya pepo aje
Mm.
Mm.
ndio yaondoke.
Amen.
Amen.
Yataondoa uhalali wa pepo wa umaskini kuja kwako. Wewe umepata hasara, unaenda kwenye biashara unasema da, mimi naenda tu basi.
Mm.
Maana unatengeneza mazingira ile roho kuona inachofanya kinatokea.
Yes.
Na unaivuta, ni kama unailisha chakula, unaiongezea nguvu.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Amen.
Ukifika kule unapigwa tena tukio.
No.
Haleluya. Nani amenielewa? Nachotaka hapa wewe ukione ni kwamba kuna mazingira ambayo palale, tunutu, madumadu ndo wanafanya waje.
Mm.
Biblia si imeweka wazi, pepo anapomtoka mtu anaenda kukaa mahali palipotulia.
Mm. Yes.
Baada ya kukaa mahali palipotulia, anaangalia kule alikotoka kuna nini.
Mm. Yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Anacheki mazingira.
Mm.
Wewe endelea kununa, endelea kuweka watu moyoni, endelea kufanya mimi yule alinikosea, siwezi kumsamehe. Na aliyekukosea labda alikuibia. Maanake unaiambia maroho ya umaskini, kuna mjinga ametengeneza madhabahu kwangu kwa sababu aliniibia, unambeba moyoni. Wakati mwingine mazingira ya kwako yanavuta aina fulani ya roho.
Mm.
Umeelewa vizuri? Nilishawafundisha watu kanisani hapa. Watoto wangu kanisani wanajua.
Na mimi naamini watoto wangu hawawezi kuvamiwa hovyo na nguvu ya giza. Kwa sababu kuna formula za kiroho tayari unajua. Na shetani akishaanza vitu vyake unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu anataka kufanya. Mungu akupe ufahamu katika jina la Yesu. Mungu akupe hiyo akili katika jina la Yesu. Sasa kama ni mazingira unakuta hivyo vitu ukivicheki unakuta ni tabia, eh? Kwa sababu na nini na nini ni tabia. Kubeba mtu moyoni ni tabia. Unaelewa? Hapa kubeba mtu moyoni, yani yule. Yani yule. Let them go. And take your God. And your God will live. Wacha waende. Achilia moyoni mwako. Alafu wewe mbebe Mungu wako. Na Mungu akae ndani yako na wewe kaa ndani yake, yeye atakuinua. Unanielewa? Hata tunafahamu Mungu ni Mungu wa haki na Mungu anahukumu kwa haki. Kama wewe sio wa haki atakuhukumu. Haleluya. Ndio maana alisema hivi, tukiwasamehe wale, tukiwaacha tunawapalia makaa miguuni mwao. Unaelewa vizuri eh? Hata wewe endelea kuwa mnyonge mnyonge hivyo hivyo. Shauri zako. Na mbinguni hakiingii kinyonge. Mbinguni hakiingii udhaifu. Uoga ni udhaifu. Kutokuwa na furaha ni udhaifu. Kutokuwa na kushangilia ni udhaifu. Maana kama hutaingia mbinguni unakosa vitu vya mbinguni. Na Yesu alishaahidi, alisema hivi, mtapata mara 100 hapa duniani na kisha uzima wa milele. Maana yake sisi tutafanikiwa hapa duniani na mbinguni tunaingia mwanangu. Kwa hiyo ninazungumza, mimi sio mnyonge, sema mimi sio mnyonge. Kuanzia leo nitakuwa na furaha. Leo nitashangilia. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Furahini katika Bwana, na mimi nasema furahini. Yesu asifiwe sana. Mungu wangu ni Mungu aliye hai. Ikiwa yeye ni moto ulao, ikiwa Bwana wangu ni Yesu, ikiwa alikufa siku ya tatu akafufuka, akaniweka miezi 9 kwenye tumbo la mama yangu, nije kutabiri kwenye hii dunia, ninakutabiria furaha na amani maishani mwako. Ninakutabiria kuongezeka kwa jina la Yesu. Ninakutabiria uchumi mzuri kwa jina la Yesu. Ninakutabiria uzazi wako wa kiroho uongezeke. Kizazi cha kiroho cha uchumi wako kiinuke. Ardhi yako ianze kuzaa miche. Ninakwambia ardhi ya kwako isiogope. Ardhi yako ipokee ujasiri. Pokea, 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 pokea. Mungu aachilie upako kwenye vitu vyako. Sema mimi sio dhaifu, ninao ujasiri zaidi ya simba. Mimi sio dhaifu, nitashangilia. Wako waliozunguka kuta ya Yeriko. Si unaijua hiyo habari ya Yeriko? Watu wanapita na matarumbeta wakishangilia, kuta inaanguka. Wakati mwingine mke akikimbia nyumbani, wewe sema Yesu nakushukuru kwa sababu umeenda kumtengeneza mke wangu akimbia anajua kupita. Haleluya. Mume akienda kwingine, wewe unasema asante Yesu kwa sababu umefanya mume wangu akaone mimi ni bora kuliko huyo mwingine. Sio na wewe unatafuta mwingine, hata ujinga. Utakufa vibaya wewe. Haleluya. Tatizo lako wewe ni muoga. Na kuna vitu shetani analeta ili kukutengenezea hofu. Kuna vitu shetani analeta ili kukuangamiza. Tatizo lako wewe ni muoga. Ukienda hospitalini ukiambiwa una kansa, unacheka kiherode. Unasema haujajua wewe. Yesu anaishi ndani yako. Hawezi kuishi pamoja na kansa. Kama kansa ni kusudi la Mungu, basi kansa ibaki. Ila kama kansa sio kusudi la Mungu, kansa kwa miguu yako ondoka haraka. Ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka. Yesu anayezaa sana. Yesu aliyesema mtu usiozaa ataukata. Huyo Yesu anakaa ndani yangu, alafu mimi nisizae. Yesu hajazaa mapooza, alafu mimi nizae watoto ambao hawaeleweki. Haiwezekani. Kama Yesu anazaa mapooza na kama Yesu hawezi kuzalisha, basi na utasa ukae ndani yako. Ila kama Yesu anaweza kuleta utasa ukiingia ndani yako, hakuna uvimbe kwenye kizazi chako, hakuna utasa kwenye kizazi chako. Ikiwa Mungu wangu ni Mungu aliye hai, ikiwa yeye ni moto ulao. Sijui kama unaelewa. Yeye anasema alikufa kwa ajili ya umaskini wangu ili mimi niwe tajiri. Yeye aliubeba umaskini wangu. Umaskini unafuata nini kwangu?
The real one.
Amen.
The anointed one.
Yes.
Ndipo liliye halisi.
Amen.
Umeelewa vizuri? Haiwezekani mimi niwe nabii afu kipawa cha kinabii kitukane. Haiwezekani. Haiwezekani. Umeelewa vizuri?
Haiwezekani.
Enough is enough. Hatuhitaji faking miujiza. Hatuhitaji miujiza ya babako si fake. Cho, nilimwambia alikuwa anatafuta print. Nini printer ile? Hana hela ya kutosha. Nikamwambia nenda. Ukifika utapewa. Akauziwa kwa pesa aliyokuwa nayo mfukoni. Na ile ilikuwa ni gharama yake ni kubwa. Ameenda amemwambia yule mtu, mimi nataka kununua, hela yangu ni hii hapa. Akanunua kwa pesa ilikuwa shilingi ngapi? Ulitoa 90,000.
90,000 tu.
Ile ilikuwa laki ngapi?
Ilikuwa 600,000 mpaka 500,000, unaweza ukabageni hivyo. Kwa hiyo hela ilikuwa ikufika hata 100,000.
Ilikuwa 90,000 na akapewa. Yule mtu alimwambia chukua, nimekupa hii. Kinachofanya the power of God. Nguvu ya Mungu halisi ipo. Na Mungu anaweza kuinua watu kweli. Na Mungu anaweza kuponya kweli. Ipo. Umeelewa? Tatizo ni moja. Wewe unashindwa kuamini. We are not faking here. Nenda. We are not faking here. If you prophesy, it's really prophecy. Mtu akiponywa, aponywa kweli. Na wote karibu ndani kwa wale wenyeji wana miujiza yao. Nachotaka kukuonyesha ni kwamba hivi, mimi ndani yangu najua kwamba yuko Yesu ndani yangu na nguvu za Mungu ziko ndani yangu. Ninaweza kusema neno la kinabii. Ninaweza kuweka mkono na mtu akapona. Kwa hiyo usiamini kwamba unaweza ndani yako. Zitoke zile gospel za kusema Mungu anaweza, Mungu anatosha, tujipange kwenda mbinguni. Biblia inasema hivi, tunaupokea uzima wa milele tukiwa duniani. Yaani wewe upokee uwezo wa kuishi milele duniani, alafu zile raha za milele ukazipokelee mbinguni. Wanatufundishaga, hata mimi nishafundishwaga. Yaani wewe duniani unampokea Yesu uzima wa milele, ila maisha mazuri duniani uyapokee, ila utaenda kuishi kwenye raha na umilele wapi? Mbinguni. Umeelewa? Kama uzima wa milele wa mbinguni unaopokea ukiwa duniani, kwa nini zile raha za milele za mbinguni usizipokee duniani?
Amen.
Amen. Yes.
Akili yako tikisha kichwa kama umeelewa kidogo hivi.
Yes.
Umeelewa? Yaani duniani huwa na madeni. Au unataka kuwa kama yule maskini aliyekufa akaingia mbinguni. Alipoingia mbinguni alienda kukaa kwenye nyumba ya mtu, kifua cha Ibrahim. Ukiingia, yani kuna namna Mungu ni wa haki. Endelea kuwa mtumwa, utajuta ukiingia. Mimi sio mimi, ni Biblia ndio inasema kwamba yule maskini alipoingia mbinguni akaenda kukaa kifuani mwa nani?
Abraham.
Ibrahim duniani alikuwa tajiri kama mimi, kama wewe.
Yeah.
Yes.
Na unajua Ibrahimu utajiri wake ulikuwaje? Ibrahimu alipoondoka kwa baba yake Tera hakuwa na chochote.
Yeah.
Utajiri wa Ibrahimu ulitokana na mke wake Sara, alikuwa pisi kali, dada mzuri. Mfalme akamtamani Sara, akamchukua, akaingia naye ndani. Mungu akamtokea usiku akamwambia, mwanamke huyu usimguse. Mwanamke, maana huyu mke ni wa nabii. Ukimgusa hakika utakufa. Akasoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo sura 20, kuanzia sura 6 unakuta Mungu anamwambia ukimgusa utakufa. Biblia inaeleza mbele. Mungu anamwambia yule mfalme Abimeleki, mrudishe huyo mwanamke, mpe na fedha, mpe na eneo, mpe na vitu, akaishi. Ndiko utajiri wa Ibrahimu ulipoanzia. Utajiri wa Ibrahimu ulipoanzia ni pale aliporejeshewa kilichoibiwa.
Amina.
Mwezi huu tunarejeshewa vilivyoibiwa, ndipo utajiri wetu unapoanzia. Hilo ndio neno la kinabii ambalo Mungu amenipa nikwambie leo. Yesu atarejesha, ila anaanzia wapi? Huo muda Ibrahimu yuko kwenye nchi sio ya kwake. Anaogopa akisema huyo mke ni wa kwake atauawa. Wakachukua mke. Unaelewa? Ndio. Ndio jirani yako, tikise kidogo. Tikisa matilio ya shuki. Unatikisa kidogo matilio ya shuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Jamaa amechukua mke wa mtu. Akanyang'anywa. Alinyang'anywa mpaka uhai. Unanielewa? Sasa nisikize vizuri. Ibrahim utajiri wake ulianzia wapi? Yakobo utajiri wake ulianzia wapi? Kwa baba mkwe. Mahali ambako alikuwa anatumikishwa, nguvu zake zilipoingia. Yaani wewe kama umefanya kazi kwenye ofisi fulani miaka mingi, unatoka pale na nini? Na mali zako. Mungu atakaporejesha, aliye zaidi wa Amsons unakuwa wewe.
Amen.
Umeelewa? Watu watauliza, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Ila unahitaji kuwa na kitu kimoja. Uwe nabii. Sasa sio kipawa cha kinabii. Yaani Ibrahim alikuwa mtu wa Mungu. Uwe mtu wa Mungu.
Ukiwa mtu wa Mungu, Mungu anakuprotect, anakulinda. Umeelewa? Kama mke wa nabii anachukuliwa, Mungu anamwambia yule mtu nakufa utakufa. Akanyang'anywa na mali, akanyang'anywa na vitu. Usije ukathubutu kugusa mke wangu. Wanaume, wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo kodi? Yaani mtu akijaribu kugusa kwako, yule mwanamke si alikuwa kwako, afu akaja hapo. Ameisha. Mimi ukigusa cha kwangu chochote, tegemea kuangamia vya kwako. Na hapo sina furaha wala amani na huyo mtu wa namna hiyo. Sababu ninajua Mungu atampigania. Atanipigania. Hiyo vita ataingilia yeye. Nachotaka uone kitu hichi kimoja. Huu mwezi wa 10 tunarejeshewa kwenye eneo la uchumi. Umenielewa? Tunarejeshewa kwenye eneo la uchumi. Na Mungu anarejesha vipi? Nimefundisha. Umeelewa vizuri? Na Mungu harejeshi tu uchumi, anarejesha kila kitu. Umeelewa vizuri? Na nimekwambia wakati mwingine usiwe busy sana tu na vitu unavyofanya vikuingizie fedha. Wake up, amka. Kwa nini ukipata vinapotea? Manake kuna ardhi imebeba uoga. Wakati mwingine kuna ardhi ile ni mbaya, inakunyima kuishi pale. Alafu wakati mwingine si mbaya, ila imekaliwa na imemilikiwa na watu wabaya. Mungu alitamkia ile nchi, hakuondoa watu kwenye ile nchi. Kwa kama unataka kuondoka eneo fulani, muulize Mungu, hii ni ya kwangu au sio ya kwangu? Niondoke au nisiondoke? Nani amenisikia ninachosema? Umesikia, mpigie Yesu. Kuna mtu ananielewa? Umeelewa, mpigie tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu utajiri wake ulianza aliporejeshewa. Na sisi this month, huu mwezi ndio starting point yetu, ndio mwezi wetu wa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimewaambia tunatakiwa kupendeza. Usije na katafute ile nguo yako kali mpya nzuri. Umeelewa vizuri? Hata kama ni moja ivae kila Jumapili, alafu ukijichanga nunua nyingine ya pili. Umeelewa? Yaani usije ovyo ovyo. Tengeneza mazingira ya kuushawishi utajiri. Pendeza. Haupendezi sio kwa sababu unataka kushindana na mtu, unauambia umaskini mimi sio wa kwako. Unaanza kubadilika kwenye kuvaa. Unanielewa? Na lugha zako na matumizi yako na mipango yako, mawazo yako na akili yako vinaanza kubadilika. Anza kubadilika. Usijione maskini, usijione wa chini, usijione wa kawaida. Kwa sababu Mungu atarejesha huko, lakini Mungu atakupa nguvu ya kupata utajiri, lakini Mungu atakupa akili na maarifa. Yeye atakufundisha namna ya kufanikiwa, na yeye atakuonyesha biashara iko wapi. Can I prophesy? Sisi kama naeleweka ninaposema. Unaliona nachozungumza? Tatizo lako unaendekeza hayo mazingira. Wewe unaendekeza. Tunafanya kazi lakini tunauambia umaskini. Tunafanya kazi tunaiambia biashara. Mungu aliambia, hakulalamika, hakuomba, hakunyamaza, alitamkia nchi.
Alitamka.
Akaiambia, akamwambia mwanadamu mvua itakuja kwa ajili yako.
Yes.
Mvua maana yake ni uwezo unaoshuka juu ya ardhi ya mwanadamu. Ni uwezo unaoshuka juu ya wanyama wa mwanadamu.
Yes.
Juu ya miti iliyotokea juu ya ardhi ya mwanadamu. Unaelewa? Maana kuna mvua ya baraka na upako ambayo Mungu ataiachilia juu ya maisha yako. Ataiachilia juu ya ndoa yako. Ataiachilia juu ya kazi yako. Ataiachilia juu ya biashara yako. Ataiachilia juu ya huduma yako. Ile mvua ya baraka Mungu anaiachilia kwa ajili ya mtu. Amen. Maana yake mvua inaenda kumwagilia kwenye vitu ambavyo mwanadamu anataka vile vitu
Yes.
vikue. Mungu anaachilia baraka kulingana na mtu anavyofikiri. Ndio maana amesema hivi, ataiamuru baraka iwafuate. Mvua haiji kwa ajili ya mimea.
Yes.
Mvua inakuja kwa ajili ya kwako.
Amen.
Ndio maana mvua isiponyesha, kuna wakati tunaomba ije na inakuja. Mimea haiwezi kuomba mvua. Nani ananisikia nachozungumza? Upako uliokuwa ndani yako, wewe unauvuta upako kuupeleka kazini kupitia sadaka. Unavuta upako kuupeleka kwenye biashara yako kupitia maombi. Unavuta upako kupeleka kwenye mambo yako kupitia ibada. Unavuta upako kupeleka kwenye vitu vyako kupitia kufunga. Upako ndio mvua. Mafuta, anointing ndio Baraka. Ndio maana mwezi uliopita tulikuwa tunafanya hilo jambo. Maana yake tunaachilia upako na baraka kwenye vitu vyetu ili ile mitini izalishe ile nguvu yake.
Amen.
Izalishe yale mazao. Ili baraza ya kupepetea ijae na mashinikizo yafurike mafuta na divai. Umenielewa? Mvua inanyesha mahali ambako ardhi haina woga. Mungu aachilie baraka kwenye ardhi iliyobeba laana. Maana wakati mwingine Mungu anataka tuwe watakatifu. Kuna aina ya anointing power na baraka haviji kwako kwa sababu kuna namna mazingira ya ardhi ya kwako sio sawa. Nani ananielewa nachozungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unaelewa? Muulize tena, unaelewa? Hebu simama afu mshike mkono, muulize unaelewa? Ipo ardhi kwenye ulimwengu wa roho. Si unaona zile baraka za uzao mpaka Mungu alipomtokea Yakobo kwa mimi ni Mungu amesema. Si unaona wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa watumwa. Simama hivyo hivyo. Walikuwa wanateseka, wanapigika, wanahangaika, wanatumikishwa, mambo hayako vizuri. Wanatumia nguvu nyingi kuzalisha, wametengeneza pyramids mpaka leo zipo. Sio za wana wa Israeli. Yaani wale wakikaa Israeli kwao wanaona mali yao ile. Yaani kama wewe ukikaa unasema ile gari nzuri siku moja nitakuwa nalo, kumbe ndio lako mwanangu. Ukikaa unaangalia hii kampuni kubwa duniani inapamba, kumbe ndio yako mwanangu. Umeelewa? Bosi wako anasema kuna siku na mimi nitafanya kazi kama ya huyu. Tatizo lako kuna namna ndani humo, kuna kahali fulani kauzuzu kana kuwepogi shetani na kakuwekea, unakuwa na mawenge. Umeelewa vizuri? Wana wa Israeli walikuwa na kila kitu, walikuwa na nguvu. Unafikiri ile akili ya kutengeneza zile pyramids walikuwa ni za kwao wa Misri? No. Wana wa Israeli walibarikiwa mpaka akili. Akili yako, utashi wako, nguvu zako, uwezo wako, unafanya vya wengine. Ukiwapambia watu wao vitu vyao vinang'aa, vinaonekana vya maana, wewe huonekani. Huo ni uzuzu wa kiroho. Unaelewa? Nani ananielewa ninachozungumza? Yaani maana yake you have to wake up. Unatakiwa kuamka ili ile eneo la uchumi liinuke, liamke. Umeelewa vizuri? Haitoshi tu kusema mimi uchumi wangu uko vizuri, mimi uchumi wangu unasumbua. Haitoshi mwanangu, utalia kila siku. Na kila unayefuata uchumi wangu naye analia hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haachilii mvua kwenye eneo ambalo lina woga, halina furaha, halina amani. Umeelewa? Nani amenielewa? Umeelewa vizuri? Ndio maana wana wa Israeli, nakupa mfano, walitumia nguvu zao na uwezo wao wakiwa wanaonewa na kuteseka na mateso makali, wakilazimishwa kufanya vile vitu, wamejenga zile pyramids. Wao wenyewe hawajajenga hata moja. Sasa hivi watu wanaenda kufanya utalii wapi? Misri. Utalii wa kitu gani? Pyramids. Israeli watu wanaenda kufanya utalii wa vitu vile vya kiimani. Lakini vile vitu walivyofanya wao kwa nguvu zao vinaonekana Misri. Lakini Mungu baadaye akawageuza, wakakaa kwenye nchi yao ya ahadi. Inawezekana wewe ni mwana wa Israeli huko hapa, ushatumia nguvu nyingi, unabeba matunda, unawafanyia watu biashara, wakati wewe una uwezo wa kufanya ile biashara na ukapata fedha kuliko wao. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, kwani wewe huwezi kufanya mwenyewe hicho kitu? Kinachofanya nikuambie hicho na kinachofanya nione wewe unaweza kufanya hiyo biashara kubwa kuliko hiyo unayofanya kwa huyo mtu ni kwa sababu moja. Ninajua wana wa Israeli walikuwa na kitu na wana uwezo na wanafanya kinatokea, na Wamisri wanaonekana watu wa maana na wanaonekana wamefanikiwa, wakati nguvu sio ya Wamisri. Wako watu umewajengea, wewe una nyumba. Kumbuka ujuzi ulionao, uwezo ulionao, umejenga ngapi? Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Tulia, hiyo imeenda hiyo eh? Ya, jicheki. Unaelewa vizuri? Yaani ifike hatua kwa mimi nawaambiaga hivi, Mungu akitaka kuinua, anaangalia mazingira yako ya karibu. Unanielewa?
Amen.
Kwa mahali unakofanyia kazi na watu unaoshirikiana nao ndio watu ambao Mungu anapitisha baraka yako pale.
Amen.
Bosi wako na watu wote wa kwako wale ndio Mungu anaachilia pale.
Amen.
Sasa kama vitu vyako Mungu anaachilia kwa wale, kwa nini Mungu asiviachilie kwako wewe? Wewe unapata hela kwa sababu unafanya kazi kwa mtu fulani. Unanielewa? Kwa nini Mungu asikupe wewe hiyo kazi? Mungu akikupa kazi akakwambia apply labda kwa kampuni hii, maana yake anakupa taarifa.
Wewe una uwezo wa kufanya kama huyo bosi wako, ila wewe ndio zuzu huoni. Kinachokufanya wewe uone kwamba hauwezi ni kwa sababu hauna hela, hauna mtaji. Ibrahim hakuwa na mtaji. Yakobo hakuwa na mbuzi hata huyu mmoja, ila aliondoka na makundi ya ngamia, makundi ya mbuzi kutoka pale alipofanyia kazi. Nani anachozungumza? Alijifunza kufuga, lakini akapata na mshahara wake, akatumia mshahara wake, akautia na upako mshahara, akaunganisha na upako, akazaa kampuni yake, akazaa mifugo yake. Huu mwezi Mungu ainue uchumi wako. Huu mwezi Mungu arejeshe uchumi wako. Huu mwezi Mungu arejeshe uchumi wako. Mungu aitamkie baraka ardhi yako. Soma maandiko. Biblia haisema hata siku moja wana wa Israeli walibarikiwa Misri. Haijaisema. Tunasoma maandiko yamesema walibarikiwa Misri? Hapana. Biblia inasema wana wa Israeli walizaa sana na wanawake wao walikuwa na nguvu. Cheki vitu vya kweli. Lakini utakuta hao watu wanaoteseka hivyo wana vitu. Mimi niliamua kuamka mimi na kufungua milango ya kiroho kwangu na kwenye familia. Na wewe leo amua kuamka kwa jina la Yesu. Leo amua na wewe uamke katika jina la Yesu. Leo wewe amua uamke katika jina la Yesu. Unanielewa ninachozungumza? Tafuta kitu cha kufanya. Usikubali kuanzia asubuhi mpaka jioni umekaa ndani tu. Maana unaishawishi roho ya umaskini ije kwako. Wana wa Israeli, Mungu ndo akaamua kuwasaidia alipokumbuka agano na Ibrahim. Wana wa Israeli walitolewa Misri sio kwa sababu yao, kwa sababu ya baba yao. Nilimwambia Mungu na mimi nifanye watoto wangu wawe wa maana, lakini wakumbuke kwa sababu yao. Leo ninakuombea katika jina la Yesu. Ninakuombea wakati huu katika jina la Yesu. Narudia tena, ninakuombea wakati huu katika jina la Yesu. Ninakuombea wakati huu katika jina la Yesu.